But when they walk out, hawa waheshimiwa ambao wana walk out in protest wanasema sasa hapa ni mabavu. Kawaida wewe mwenyewe uliniambia hapa, sometimes you have to whip. Unajua kama serikali imeamua ni hivyo. Sasa wale wabunge mwelekeo ni upi? Maanake sasa ndio housing levy ikishapitishwa bungeni.
Housing levy iko nasi, tupende tusipende. Na ni swala ambalo limezua mdahalo mkubwa sana na minong'ono miongoni mwa Wakenya. Hata ukizungumza na baadhi ya wabunge wa pande zote mbili, kuna idadi kubwa ya wabunge wa Kenya Kwanza ambapo kwa faraghani watakuambia kwamba hawaungi mkono swala hili, lakini kwa sababu sharti waangazie msimamo wa serikali wakiwa bungeni, sharti waliunge mkono. Wabunge wa upinzani kususia swala hili, kwa upande mmoja wanajaribu kuwaambia Wakenya kwamba ulipita, lakini sisi tulisimama wima, hatukuupigia kura, lakini tulijua utapita. Lakini ni kuonyesha, unajua sasa ni swala ambalo limeingizwa, ni swala la kisiasa, ni swala la kitaifa. Manake wangesalia kule wapige kura, mswada ungepita, kwa sababu hawakuwa na wabunge, idadi ya wabunge wa kutosha. Sasa wakitoka nje hiyo, wanajaribu kuzungumza na wale wapigaji kura wao, wale watu ambao wanawaunga mkono, waseme sisi hata hili tumelipinga, lakini mswada umepitishwa. Lakini la muhimu hapa ni nadhani kuweza kuweka kuziba ile mianya ambayo imeweza kuibuliwa na Wakenya wa tabaka mbalimbali, kwamba tuweze kuziba hili, tuzibe hili, tuzibe hili, ili haya maswali yote yanayoulizwa na Wakenya yaweze kupata majibu. Manake ni swala ambalo tutakuwa nalo, tupende tusipende, masuala ya nyumba au mswada ya nyumba ama ada ya nyumba tuko nayo, lakini Wakenya wameuliza maswali mengi. Kile ambacho serikali na wale viongozi wa serikali wanaosimamia swala hili wanastahili kulifanya, kuhakikisha kwamba wanaweza kuyajibu, wanaweza kuondoa ile dukuduku walionayo Wakenya kuhusiana na swala zima la nyumba humu nchini.
Majumba yenyewe yajengwa na sekta kibinafsi, yatamilikiwa na watu binafsi, lakini yajengewa ardhi ya umma. Miongoni mwa masuala ambayo kufikia sasa hayajajibiwa, kuondoka kwa wabunge kutoka upande wa upinzani hakukusaidia chochote, kwa sababu masuala kama haya hayakuibuka pale kwa wingi wake pale bunge. Unajua bunge jinsi mambo yanavyoendelea katika mataifa mengi yaliyoendelea, mataifa mengi ambayo yanaheshimu wajibu unaofaa kutekelezwa na bunge, ni lobbying na kelele nyingi sana. Ukiangalia kila siku ya Jumatano kule Uingereza, wakati ambapo waziri mkuu wa Uingereza anajibu maswali ibuka kuhusiana na nchi ya Uingereza, huwa ni kikao kilichojaa shinikizo nyingi sana, kelele, watu wanapigania sana hoja fulani isikilizwe na ipitishwe. Hapa Nairobi mambo ni tofauti. Kuondoka kwa hawa wabunge wachache hakukumaanisha chochote, kwa sababu ingekuwa ni vizuri kama tungeona to the last man wabunge wote wanaoegemea Azimio wajae ndani ya bunge hivi hivi, kwamba presence yao na ujumbe watakaokuwa nao pale bungeni uonyeshe kwamba kweli kuna tatizo fulani. Lakini hali kwamba wabunge 149 hawakuwa pale bungeni kuonyesha kwamba wengi wao ni lip service tu, wako kule kwenye mikutano ya hadhara, wako kwenye kule wanapokutana na Wanjiku pale nyumbani, unamuelezea kazi yako na iangalie vizuri sana, nitafika bunge kutetea haya mambo ya nyumba, hii serikali inatupeleka vibaya, na hufiki bungeni wakati hoja inatakikana ufika pale bungeni uzungumze, sauti yako isikike. Unajua kazi ya wabunge ndio hii, uwakilishi, wajitokeze na waelezee ni baadhi ya mambo yapi ambao wanahisi yanaenda kombo katika huu mswada wa nyumba. Lakini kuondoka kwa wabunge 22, wengine kwa makumi yao hawajitokezi ndani ya bunge, ni kuwafeli kwa Kenya, ni kuwafeli wa Kenya kabisa.